Sebule yetu tuko tayari kwa sebule. This is Sheria na Jamii, na natumai uko tayari kuweza kupata all the solutions ambazo umekuwa ukizitafuta za maisha na vilevile pia kwa maswala na sheria, lakini leo tunataka tuingie zaidi kwa upande na jamii, kwa sababu tumepata kwamba most of the cases zinahusiana na maswala ambazo yanawahusu nyinyi wenyewe, jamii kiujumla. Kwa hivyo kipindi kama hii tumekuja kuhakikisha kwamba kila siku tuna solve all the problems ambazo umekuwa ukipitia, na ndio maana tumekuja hapa hivi na Bi Consolata ambaye pia ana deal na sheria na vilevile pia ni mtaalam, ako na umaarufu, yani ako na uelewa ama uweledi kwa maswala ya jamii. Atakuwa anahakikisha kwamba maswali yote yamejibiwa. This small room ambayo unatuona hapa hivi ndani, hapa hivi ndio ni kama solutions zako, hapa ndio ni kama solutions zako unakuja kupata. Kwa hivyo nakwambia nini, tulia, relax. Kama kuna mtoto anajaribu kupita pita pale, mwambie akupatie time just one hour, alafu utakuwa umepata majibu ya maswali zako zote. Kumbuka kuna maswali ambazo ulikuwa umezituma, leo tunataka tuhakikishe kwamba tunazijibu. Last week tuliweza kusolve some of the problems. Kumbuka kuna mama mmoja, I think nimesahau jina kidogo, Nancy or who, I think jina imenitoka, lakini tuliweza kumsaidia. Alikuwa na shida kidogo, lakini natumai mahali yako amefurahi. Pia wewe pale hivyo swali ambayo uko nazo, hizo maswali ambazo uko nazo, tuko hapa hivi kuhakikisha kwamba tunataka kupatia the right solution na pia tunakupatia the right path ya wewe kuweza kufanya nini, kuweza kupitia ili uweze kuishi sawa katika jamii, na pia kama ni masuala ya kisheria tutakuwa tunakujenga. Unaona ni vizuri pia ukiwa na masuala na jamii pia ujue kufuata njia ya sheria. Jamii minus sheria kidogo utakuwa ni kama unavuka mipaka. Sawa, namba za SMS nataka uzichukue. Yeah, na hizo SMS kumbuka ukituma SMS kama ni leo umetuma, tusipozijibu leo tutakuwa pia tunazijibu kwa the next episode. Kwa hivyo chukua kalamu na karatasi kama una, ama kama ni simu yako, tuende pale kwa dial. Right? Okay, chukua ni 0732 50 4441. That is 4 mara tatu 1. 0732 50 44 41. Hiyo ndo namba ya SMS. Kumbuka usijaribu kupiga wakati tuko hewani kwa sababu kidogo utakuwa unaleta Kiswahili kinanisumbua, utakuwa unaleta shida kidogo. Lakini tuma SMS, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunazijibu zote. Hii ni Sheria na Jamii. Jina langu ni Dennis Liosi Karoli, niko na msaidizi wangu ambaye ni B Consolata ambaye anahakikisha kwamba yeye ndiye anakujibu hizo maswali zote. Karibu sana B Consolata.
Asante sana.
Yeah, last week tulikuwa pamoja tuka solve some of the problems.
Ni ukweli last week tulisolve problems na lakini nimekuja kuona kwamba watu wako na maswali mengi sana kwa mambo na jamii. Ingawaje sheria pia watu wanataka kujua, lakini nafikiri kuingia katika jamii ilikuwa kitu cha maana.
Yes.
Ilikuwa ni jambo la maana kuingia kwa jamii last time tulipokuwa kwenye studio, na nafikiri kwamba liliguza watu sana mambo ambayo tulikuwa tunaongea hiyo siku. Watu wengi waliguswa sana na masimu zikawa nyingi na pia messages zikawa nyingi, na nafikiri kwamba siku ya leo tutaweza kuwajibu na tunaweza kutojibu maswali zote, lakini kama utabahatika ni kujibu leo, nafikiri itakuwa umesaidika.
Yes.
Na kama hautaweza kujibiwa swali lako leo, tutaweza kulijibu. Kwa maana niko hapa ni kwa sababu ya kusaidia mtu ambaye anataka kuelewa sheria na mambo kawaida jinsi ambavyo ya kuishi katika jamii. So ni hilo tu na naamini kwamba watu wetu watasaidika.
Okay, niko na swali hapa hivi Bi Wakili. How do you feel when you solve a problem?
I think you feel unasikia kwamba umetimiza kitu katika maisha, ama naweza sema unafurahi, ama unasikia amani, kwa sababu mwanadamu yoyote kusaidia watu ndio jambo la maana.
Yes.
Jambo la maana sio kujisaidia mwenyewe ama kusaidia tu watu wa jamii yako, lakini mtu ambaye naamini mtu ambaye hauko selfish ni mtu ambaye unatamani kusaidia watu. Na hiyo ndio tamanio langu kwamba mtu akasaidike kwa jamii na kisheria.
Yeah.
Ndio.
Na pia wewe mtazamaji nikuulize, wewe wakati una solve a problem pale unapata mtu kuna problem inamsumbua. How do you feel?
Pia unaweza ukatuma SMS tu tuambie una feel aje ukinini, na pia kama problem yako iko solved, wewe una feel aje? Ya hivyo hivyo hiyo jibu yenye uko nayo ndio kitu tunataka kufanya. We are here to solve a problems, problem ambazo zina kusumbua pale hivyo kwa jamii yote, hizo maswali yote, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni maswala na nini ingine, maswala na kifedha, maswala na mgogoro kwa familia, hizo problem zote tumekuja hapa hivi kusolve. Na pia tutakuwa tunafurahi, tunajisikia vizuri wakati tunaona kwamba wewe unafurahi, kwa sababu wewe ndio mwajiri wetu, na tukiona hiyo problem yako iko solved, sisi tunafurahi. Hii ni Pendo TV, furaha kwa jamii, ya kipindi ni sheria na jamii. Jina langu tena ni Dennis Liosi Karoli. Namba za SMS ni 0732 50 4441, that is 0732 40 32 50 4441. Hiyo namba pia iko pale chini ya screen ya kwako. Kumbuka pia this episodes tutakuwa unazipata marudio pale hivyo kwenye YouTube. Ya enda tu pale YouTube tafuta Pendo TV Kenya. Vile vile enda Facebook tafuta Pendo TV Kenya na utakuwa unapata kama ilikupita. Kumbuka ni kila Thursday saa 2:30. So Bi Wakili, unajua tulianza na kuna mtu ambaye ndio mara yake ya kwanza ameingia hapa hivi. Kidogo nataka ujiintroduce aweze kupata ile scale kidogo, wewe ni nani?
Majina yangu ni Consolata Masabwe Munyifa, mimi ni wakili, niko na law firm yangu MUMIAS na branch iko mahali panaitwa Nambale, hapo ndio nafanyia kazi. Ndio.
Naam, kumbuka mpendwa mtazamaji, tunapatikana kwa Western Province. Kumbuka hiyo ni Busia, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, tunapatikana pia Homa Bay, Migori, Kisii na pia Uasin Gishu. So na pia kama uko nje ama kuna mtu ako nje, mwambie aende pale YouTube. So Bi Wakili, are you ready? Because tuko hapa hivi tunasema tuko hapa kujibu zile maswali za watu.
Ndio, niko tayari sana leo kwa sababu nimeona wamenipeleka jamii sana.
So kwa chonjo twende.
Sasa sijui kama leo nitavua vazi la wakili nitoe, sijui kama nitalivua leo nivae vazi la counselor wa marriage ama sijui unaonaje, kwa sababu nimeona kutoka wiki iliyopita nilipoingia marriage law na mambo na matrimonial property law, tukaingia mambo na watoto, naona kwamba wamenivuta sana katika jamii leo.
Yeah.
Maswali zao zote ambazo tumepata ziko katika mambo na jamii. Wanataka kujua sana kwamba jamii inaendeshwaje, na watu wengi wako na maswali, na kitu nimekuja kujua ni kwamba ndoa zinatatizika.
Yeah.
Ndio,
Wow, amewaomba radhi, anasema leo kidogo avae koti ya jamii, aweke kidogo kando ile koti ya sheria.
ndio.
Naam, so kuna swali ya kwanza, huyu anasema kwamba I have 5 children, my wife left me with the kids and went to work for her sister. For 6 years, she has never checked on the children and the family. Oh.
Anasema kwamba walikuwa na jamii, lakini ako na jamii, lakini mke wake ameondoka akaenda kumfanyia dada yake kazi kama kumlindia boma, kitu kama hicho.
Hakuna jamii. Yeah. Yeah, ameondoka. Yeah, huh?
Lakini wana watoto, sijui alisema ni watoto wangapi.
Anasema wana watoto 5.
Amesema wana watoto watano. Nafikiri kuna makosa mahali.
Na mke amefanya kazi now this is the 6th year. Yeah.
Nafikiri kuna makosa mahali. Kwa sababu nitasema kuna makosa mahali, hatujajua haswa jambo ambalo lilifanya ule mama akaondoka kwenda kumlindia dada yake boma, na sijui kama alienda kulinda boma kama mfanyikazi, kulikuwa na kulipwa ama sio kulipwa. Lakini hapo naona kuna makosa kwa sababu huyu ni dada ambaye ameoleka, amezaa watoto watatu, lakini dada yake anakuja kumconvince kwamba aende aishi na yeye, awache watoto wake na mume wake. Nafikiri ule dada hajafikiria vizuri, kwa sababu jambo la kwanza kisheria bado hayuko sawa. Kisheria hayuko sawa. Tunaweza rudi pale ambapo last time tuliongea kuhusu mambo na conjugal rights, kwamba mtu amenyimwa conjugal rights na mume wake ama mke wake kwa muda, ni ground ya divorce.
Naam. Ama mke wake. Naam.
So tunaangalia huyu ndugu analalamika, na sijui kwa sababu anasema kwamba ule mama huwa arudi, inamaanisha kwamba tendo la ndoa haliko, tendo la ndoa haliko katika wale watu wawili, ambapo ni makosa tayari kwa jamii na kisheria.
So inamaanisha pia yeah.
Alafu tena jambo la pili ni kwamba hajatueleza wale watoto wana miaka mingapi, hapo ndio hatuna uhakika. Lakini wacha nirudi kidogo ni assume kwamba wale watoto ni watoto wadogo. Kisheria ni vibaya ku neglect watoto. Kuachanisha tu watoto wako pale na uende uishi mahali, haujui watoto wanakula vipi, nani ya vile ambavyo watoto wanalala, hiyo ni ku neglect watoto ambayo kisheria haruhusiki. Kisheria unaweza shikwa ukashtakiwa kotini kwa sababu ya kuacha mtoto wako bila kumshughulikia.
Naam.
So ule mama ako na makosa ambayo amefanya kwa sababu amewacha watoto hawashughulikii. Na haswa wacha niseme kama ni wale watoto wa tender age, ile miaka 11 kurudi chini. Wale watoto wanataka care ya mama ambayo huyo mama amewacha watoto, ameenda, hajui watoto wanaishi vipi. Ambavyo kisheria sio sawa, ule mama ako na makosa kisheria ya kutupa watoto wake, kuwawacha bila kushughulikia. Lakini nikirudi kwa jamii, ule mama, ule ndugu nataka nimjibu kwamba sidhani kama huyo mama ana haja ile ndoa. Kwa sababu miaka 6 ni miaka mingi sana kwa mama kutoka awache watoto aende mahali na asikue anarudi nyuma kuangalia ni nini inaendelea kwa jamii yake. That is someone who has lost interest in the family. So nafikiri ule ndugu anahitaji tu kukubali kwamba mke wake ame move on.
Move on, yeah. Sababu anasema hajawahi kuangalia watoto naona.
Kwa sababu anasema ule mke harudi, ule mke hawaangalii watoto, ule mke hashughuliki na hao.
Na ni miaka 6 sasa.
Na ni miaka 6.
Naam.
Nafikiri ule ndugu, mimi nitakusii tu kama unanisikiza, accept kwamba bibi yako ame move on. Kwa sababu miaka 6 ni mingi sana kama mtu hatakuji kuangalia watoto. Ule ni mtu amefanya uamuzi, sina haja na wale watoto, sina haja na ule mwanaume, mimi nimeendelea mbele. So huyu ndugu ndiye anatakana tu akubali, akae chini ajue kwamba my wife ameenda. Na alafu nimeona amesema kwamba ni kwa dada yake. Sijui kama ni dada mdogo ama dada mkubwa, lakini kama ni dada yake na anaishi miaka 6 kama hakuji kukuona, ndugu, naamini kwamba kuna makubaliano fulani ambayo imeendelea nyuma yako na kuna uwezekano kwamba bibi yako amesonga mbele. Lakini kisheria unayo uwezo wa kwenda kotini. Nataka niseme hivi, mambo na kulea watoto siku hizi sio kwamba ni baba ni mtu mmoja, vile ambavyo nimeshinda nikisema. Wewe baba unaweza pia kumshtaki ule bibi, anatakana alete ile yake ambaye anatakana kuleta 50% mlee watoto. So usiende tu ukasema kwamba bibi yangu ameenda, mimi nimewachanisha hivyo. Kama ule bibi ana uwezo wa kusupport familia, labda ni mtu anafanya kazi, unaweza pia kwenda kotini ukaambia koti kwamba nataka bibi yangu acontribute kwa watoto, kwa sababu sheria inasema kwamba ni wazazi wawili ambao watalea watoto. Ndio.
Kwa hivyo Bi Wakili, labda niulize hii swali kwa niaba ya vijana wenzangu ama wale wanandoa ambao ama wenye wanataka kuingia kwa ndoa. Kwa sababu saa hizi unapata mke anakuambia pengine naenda nimeitiwa kazi ama nimeitiwa kitu fulani. So ni dalili gani unaweza ziona useme kwamba huyu ni kama mke ameenda? Kwa sababu unasema huyu tayari nafaa akubali kwamba huyu mke ni kama ameenda. Pengine kuna hizo dalili ambazo unaweza jua kwamba huyu ni kama ameenda.
Nafikiri kwamba kitu ambacho kiko katika moyo wako, kuna ile hali ambayo, kuna muda fulani unaweza kaa kama kiko karibu na ukakuwa una utulivu. Lakini kuna muda ambayo inaenda na you feel uncomfortable.
Yeah.
Wacha niseme hivi kama ndoa, kuna ule muda ambapo mume wangu anaweza kaa kama hajanipigia simu, nikasema ni sawa. Lakini kuna ile muda ambayo nitasema hapana. Hata kama hayuko nyumbani ama amesafiri ama mimi niko mbali, kuna ule muda ambao ni wa kawaida, ambapo nitasema ni kawaida, ako kazini, anafanya vitu fulani. Lakini kuna ule muda ambao nikiangalia mwenyewe mpaka nakaa chini nauliza ako na shida, kuna jambo limetokezea pale ambapo hayuko, hapo nitajiuliza. So wacha ni assume kwamba ni mtu ametoka ameenda kufanya kazi. Ametoka mkaagana vizuri, akaenda kufanya kazi, lakini amemaliza wiki hajakuwasiliana na wewe kukwambia nimeenda kufanya kazi, kazi yangu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Wiki la pili, la tatu, la nne, la kuendelea. Ule ni mtu alifunganya virago.
Naam.
Ndio.
Ule ni mtu ni vile tu alikosa. Unajua human beings are very, they are different. There are people who know how to confront situations. Atakuangalia kwa uso akwambie, "Mme wangu, mimi nimechoka, ninaenda."
Naam.
Ama "My boyfriend, I am done with you, leave me alone." But kuna wale ambapo hawana ile boldness kwamba anaweza simama akakuambia kwa uso, lakini ataifanya kwa uchini mpaka atimize kila anataka.
Yeah, akakufes.
Anaweza kukosa kukuambia kwa uso, lakini kwa chini atafanya maneno yake mpaka atimize.
Kutafuta zile vijisababu. Yeah.
Atatafuta vijisababu mpaka atimize kile ambacho anataka. So kama wewe mwenyewe inatakana ukae chini ujiulize kwamba huu muda ambao umepita kama hatuna mawasiliano ni wa kawaida, ni vile tu ako busy, ni vile ameshikika hawezi niongelesha, na niko mahali katika moyo wake kweli kama alikuwa ananipenda na niko na I have a space in his heart. Can he stay for this long without talking to me? So hayo ndio maneno ambayo nafikiri ninyi vijana mnakosa kuelewa sometimes.
Naam.
Unapata kwamba msichana anasema tu kwamba my boyfriend did not talk to me yesterday, today, and she keeps hoping. Lakini kuna mambo ambayo ule kijana ameshindwa kupata boldness ya kusema.
Naam.
Ama unapata mama kwa nyumba ameshindwa boldness ya kuaddress kitu. Na kwa sababu ameshindwa boldness ya kuaddress kitu, anachapa mtoto na hasira.
Ama unapata amenuna, amefura, chakula anajaza chumvi nyingi.
Amenuna, haongei. Shida sio mtoto, shida sio chakula, shida ni mama. Gain the boldness, ongea kwamba mimi hili na hili silipendi ama silifurahii. So hii quietness ya kuniambia kwamba ati mmeachana na mtu ameenda kufanya kazi mahali ama hayuko karibu na wewe na ananyamaza tu, mimi nafikiri kwamba huwa kuna sababu fulani, sio bure.
So akina baba, ukiona mama amepika mboga, unajua anapika vizuri, lakini leo amejaza chumvi. Unaona leo sijui ugali iko na unga nyingi nini. Wow, so ni just baadhi ya vijisababu. So wakina mama pia mnaambiwa mnajaribu kama ni kuzungumza, just talk out, mwambie iko hivi na hivi na hivi, because pia sisi ni human beings, mtu ataelewa.
Yes,
Usikae unatesa mtu kwa roho, mtu anajua kwamba na mtu alafu kumbe ni kwenda alienda.
ndio. Na ni ukweli kuna unajua jambo lolote ambalo watu wameongea lazima kutaweza kuwa na solution. Hakuna jambo ambalo linapewa na maongezi na suluhisho isitokezee. Ndiposa huwa sikubaliani na wamama wa kununa.
Naam.
Sikubaliani nao kabisa.
Lazima ina message inapitisha hiyo kununa.
Yes, hiyo kununa, hiyo message ambayo unataka kupitisha kwa silence, toka kwa silence.
Yeah.
Kwa sababu naamini huyu ni mwanadamu. Kama utamuomba kwamba nataka niongee na wewe, atakupa nafasi. Lakini sasa sometimes ile njia ambayo mama wanatumia kuomba ile ruhusa sio nzuri. Wanapiga makelele sana mpaka mtu anashindwa nitasikia kelele ama nitasikia maneno yako.
Yeah.
So hapo ndio kunaleta yale communication in silence, kwa sababu wewe utapandisha sauti na ule naye kule ametoka pia hataki kupandishiwa sauti, itaishia kwa kichapo. Hamjaongea, hamjaongea, hakuna suluhisho, kwa maana mama una madai, baba ana madai, baba amemaliza kwa kukupiga, mama naye amemaliza kwa kulia. So hakuna suluhisho, lile jambo limebaki jinsi ambavyo lilikuwa. Lakini kama mama watatoka kwa hali ya kununa, ama wazee, pia wazee wananuna, wazee wananuna.
Naam, wananuna.
Kama jamii itatoka kwa maneno ya kununa, tukae tuseme tutaongea, nafikiri haya mambo madogo madogo yataisha. Ndio.
Haya, mpendwa mtazamaji, hebu share na sisi tuambie, ulipata vijisababu gani? Sisi tumezungumzia hapa kununa kidogo, kufanya vitu. Wewe ulipata gani? Pia unaweza ukashare na sisi na pia itakuwa inasaidia mwenzako. So, Bi Wakili, tena naomba tuende kwa mwingine pia tumsaidie. Nafikiri yule ambaye aliuliza alisema jina kweli? Okay, I think hakusema. Lakini pia nakwambia kama unatuma SMS ya kwako pia ni poa, kama una feel unaweza ukatuambia jina lako, ya unatuambia unaitwa nani, unatoka wapi. Pia ni poa tu kupata hiyo statistics tujue unatusikiza ukiwa, unatutazama ukiwa wapi, ya tujue ile mileage ambayo tunafika, itakuwa inatusaidia sana. So asante sana kwa hiyo swali. So let's go to huyu mwingine. Anasema kwamba a woman got a child with the husband and later got married to another man and abandoned the child. I'm the stepmother. What can I do to get the child from his grandmother and stay with it? The father of the child is working and can take care of the child.
Nafikiri huyo ni stepmother mzuri sana.
Basi. Mm.
Nafikiri huyo ni stepmother mzuri na namtia moyo kama anasikiza kipindi ama anaangalia kipindi leo, akuwe na moyo kama huo.
Mhm.
Nafikiri anasema kwamba mtu amezaa mtoto na mke mwingine, labda alikuwa yeye hajaingia kwa maisha ya ule, lakini ule mtoto anateseka, amepelekwa kuishi na watu wengine ambao sio maybe ule msichana, kwa maana amesema kwamba ule mwenye alizaa mtoto ameoleka. Nafikiri amesema hivyo.
Aha, no. Mhm.
Nafikiri huyo mama kisheria anaweza saidika kwa sababu ule mtoto ako abandoned na baba yake, mama amemuabandon na baba ana uwezo ambao anaweza lea ule mtoto. Unajua sheria inasema sio lazima tu kwamba mama ndiye atakaa na watoto. Nataka tutoke hapo.
Mm.
Sheria inaruhusu hata baba anaweza patiwa custody ya watoto. Baba anaweza patiwa custody ya watoto. So ule mama anaweza ambia mme wake, kama mme wake ni mtu anajiweza, ameona kwamba ule mtoto wake ambaye alizaa na ule dada mwingine, ule mtoto anateseka, aende kotini, aambie koti kwamba mtoto wangu anateseka, apatiwe custody ya ule mtoto. Kwa sababu koti inaruhusu kwa hali kama hiyo ambayo mtoto haishi maisha mazuri, mtoto anateseka, mtoto hana care, anaweza ule baba aende kotini, aombe custody apewe mtoto.
Mhm.
Aende ambie koti kwamba mtoto wangu haishi vizuri, mtoto wangu, unajua sheria inasema kwamba watoto, first people wa kulea watoto ni wazazi.
Mhm.
Kabla hatujafikiria mama, hatujafikiria grandmother, uncles and aunties. The first person ambaye anapewa priority ni mama, ni wazazi. So kwa hii hali ule mtoto aishi na wazazi, lakini ule mama ambaye anaishi na baba ya mtoto anaonelea kwamba mtoto anateseka. Mama nakusihi kwamba ambia mume wako aende kotini ama aende kwa children's department awaeleze maneno ya ule mtoto. Wale children department wako na nguvu ya kukupatia ule mtoto uende ulee, na kama wale watakuwa hawawezi kukupatia, enda kotini, eleza maneno yako kotini, ambia koti kwamba huyu mtoto ako hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi nao uwezo wa kulea mtoto wangu, namtaka mtoto wangu. Koti itakupatia ule mtoto.
Mhm. Wow. Nafikiri amesaidika pale, hatutaingia kiundani sana. Nafikiri umekuwa straightforward, umemjibu na Mhm.
Lakini kiundani ni kwamba nafikiri ingekuwa vyema kwamba all stepmothers wakuwe hivyo.
Mhm.
Usikuwe tu kwamba ukiingia kwa jamii na ule mume alikuwa na watoto wengine, wale watoto wanakuwa none of your business. Sio vizuri, sio vizuri. Though tuliongelea last time tukasema kwamba ni wamama pia huwa wanaharibu wale watoto, wanakosa kuwa na connection na baba zao, lakini kama kuna uwezo kwamba in another way kwamba ule mtoto haishi vizuri, sio vibaya kwamba unaweza ingilia mtoto akasaidika.
Yeah, Mhm. Wow, stepmothers, nafikiri mmepata hiyo. Yeah, sijui inakucost nini kukuwa mzuri. Those saa zingine ni natural.
Yes.
There are some people yani ni natural hivyo, like damu imekataa kupenda na saa zingine huwezi ukamlazimisha, anaweza kuwa na nini kumbe ana fake.
Ndio, true, true.
Vile tu tumezungumza kwamba ako na kitu ya kusema but hawezi akaitalk straight.
Ndio, ndio.
So pia labda inaweza kuwa ni issues kama hizo.
And also kuna zile hali ambazo pia wale baba nao wanataka kupendelea wale watoto ambao mama zao wameenda.
Yeah.
Sasa hilo jambo pia linaweza leta shida, kwa sababu ule mama pia akiwa pale na wewe unataka kupendelea ule mtoto ambaye mama yake hayuko, ule mama anasikia uchungu ndani mwake, kwa sababu hawa watoto wote wewe umewazaa.
Naam.
So baba pia wangekuwa na uwezo kwamba ule mtoto ambaye umemzaa na labda mama ambaye amekufa ama mama ambaye ameenda na ule ambaye ako kwa nyumba, wote waweke level moja.
Naam.
Jaribu uwezavyo kwamba wale watoto wote uwaweke level moja. Usiende sokoni ukanunua nguo ukaletea ule ambaye mama yake alienda ama mama yake alikufa na unamwacha ule ambaye ako nyumbani. Ule mama siku ataenda kununua nguo atakumbuka hilo jambo na ala atanunulia ule wake ambaye amezaa na awache ule. Tayari kuna mistari ambayo mnaweka katika hao watoto. You are putting boundaries. Na hao watoto watakuwa wakijua sisi ni watoto wa mama na hawa ni watoto wa baba. Lakini unapata hilo jambo in most cases linaletwa na wazazi wenyewe, sio kwamba linaletwa na watoto.
Mhm.
Watoto sometimes they are very innocent. Wakati hata wale wanazaliwa, huyu anajua tu ni ndugu zetu, dada zetu, lakini ni wazazi wanaleta.
But unajua huwa tunajitetea tukisema kwamba tunamwonea huruma, like tunamwonea huruma mamake hayuko.
Nafikiri hiyo huruma ndio huwa inaleta shida.
So ni kama
Hiyo huruma ndio inaleta shida. Kila ambacho
especially kama mama alikufa, so tutaweka hiyo huruma kwamba tuna
yes. Now, kila ambacho huwa nasema ndio hiki. Kama una hiyo kitu una feel ndani yako, you can put your wife in front kwa huyo mtoto. In that, hata kama unataka umnunulie huyo mtoto kitu, unaweza discuss na bibi yako. Useme kwamba huyu mtoto nimeona viatu vyake vimeraruka na wao wengine wako na viatu vizuri. Unaweza enda sokoni ukanunulia huyu mtoto viatu. Ule mtoto anapoletewa viatu na step mother, akili yake inamwambia kwamba step mother yangu ameninunulia.
Naam.
Ni hayo tu mambo ambayo ni uwazi. Uwazi kwamba usikuwe una maficho, kwamba ikikuja kwa ule mtoto una vitu fiche kumuhusu. Jaribu uwezavyo kwamba ukuwe open kwa bibi yako kwamba hata kama ule mtoto ni mkubwa, kuna watoto ambao wamezaliwa ni wakubwa, hata wameolewa. Labda kuna jambo unataka kufanya na ule mtoto. Ni vizuri huyu bibi yako ambaye ako nyumbani anaelewa kwamba mume wangu anataka kufanya jambo fulani na ule mtoto. Nawe mama usiwe kisirani. Kama lile jambo linakusaidia ule mtoto nako kwa shida, liache lifanyike.
Wow, so ni win-win situation, like let's balance.
It is a win-win situation. Ndio.
Wow, let's balance. Tunaimaliza hivyo. So kumbuka mpendwa mtazamaji, hii ni Sheria na Jamii ambayo inachezea hapa ndani ya Pendo TV. Ni makala ambayo inakuja kila siku ya wiki kuanzia saa 2, kila siku ya wiki Thursday saa 2, kuanzia saa 2 mpaka saa ngapi? Saa 2:30 ya mpaka saa 3:30. Na lengo letu kuu likiwa ni kukusaidia kwa masuala na jamii na vile vile masuala na sheria. Niko na msaidizi wangu wakili Consolata ambaye ndio ana play a big role ya kukusaidia kujibu zile maswali ambazo zimekuwa zikikusumbua na unahitaji mtaalam. Kwa hivyo kuna mwingine hapa hivi before tuende break anasema kwamba anaitwa Charlene from Nangavo. Nangavo ama Nanguvo, something like that. Anasema ako na watoto watatu, lakini mume wake huwa analeta wanawake wengine kwa nyumba. Na anasema kwamba she's the one paying rent na pia yeye ndiye analipa school fees ya watoto. Then anasema huyu mume wake anafanya na Kenya Defence Force na huwa anamtishia, akijaribu kumnini huwa anamtishia maisha.
Nafikiri kuna shida mahali kwa sababu huyo dada anasema kwamba yeye ndiye analipa rent, yeye ndiye anasomesha watoto, lakini amefanya ndoa na ule mwanaume, yeye ndiye anafanya kila kitu na anatishiwa maisha yake.
Naam.
Na lingine amesema ni kwamba ule ameleta,
Huwa analeta wanawake wengine kwa nyumba.
huwa analeta wanawake wengi wengine kwa nyumba. Nafikiri hili jambo niliongelea pale mbeleni, kama nitakumbuka vizuri, niliongea kuhusu wanawake kujipenda na kufanya uamuzi ambao ni mzuri kwa maisha yao. Usikuwe tu mtu ambaye unafanya vitu kufurahisha watu. Nafikiri huyo dada nikiona vile ambavyo anaongea, ana machungu ndani ya moyo wake, lakini kuna kitu anagadi. Anagadi kile kitu kwamba jamii itasema nini kunihusu. Kwa sababu hii ni ndoa ambayo tayari ule analeta mwanamke kwa nyumba, which means huyu dada hana nafasi kwa moyo wa ule ndugu.
Naam.
Ile yenye ninasema kwamba tayari amewachwa, kwa sababu kwa someone to gain the guts and bring a woman in the house, huyo ni mtu hata heshima imeenda, heshima ya ndoa imeenda, heshima yako kama kukuheshimu kama mke wake imeenda. Sasa uhusiano wenu ni ule tu wa society itasema nini kama nitatoka. Na hilo jambo limesumbua sana wadada wengi. Limesumbua sana wadada wengi kwa sababu unapata dada ako pale tu kwa sababu anahofia kwamba jamii itasema nini. Lakini nafikiri jaribu uwezavyo kwamba usiishi ni kwa sababu ya jamii, ishi ni kwa sababu yako mwenyewe. Kwa sababu ukiishia watu, wale watu ndio watakusaidia kuingia katika kaburi. Sasa ule dada anasema first of all analipa rent, which means ule mume hakuna kitu anafanya.
Yeah.
Second, ule dada anasomesha watoto, ule mume hakuna kitu anafanya. Tena kuongezea kwa hiyo anamthreatenia maisha yake. Nitauliza tu jambo moja, ule dada anatafuta nini kwa huyo mwanamume? Hilo ndio jambo nitauliza. Na kwa nini nauliza lile jambo? Hii ni ndoa ambayo haina tendo la ndoa.
Ule mwanaume hamprovide huyu dada, lakini anapokuja tena anamuonyesha madharau. Nafikiri ni dada afanye tu uamuzi kwamba ndoa yangu kuja hapa kuvunja ndoa za watu, lakini nataka nimwambie ukweli, kwa sababu tayari anasema kwamba ule anamtishia maisha na ni mtu anatembea na vifaa, ni mtu anafanya na defense force, which means wako na vifaa ambazo zinaweza leta shida kwa jamii.
Mm.
So kwa sababu ya hilo, usingoje kwamba ukuje uchukuliwe pale uwache watoto wako ambao wewe ndio unalipia fees, wewe ndio unalipia rent, wakose mahali pa kwenda. Huwa nasema hivi, ndoa yoyote ikifika mahali ambapo kuna kutishiana na kupigana, mimi huwa nasema ni vizuri mtu atoke akapumzika, akajirecollect. Kwa sababu ikifika mambo na kupigana, hatujui kupigana kunaweza fikishana wapi, ama ile threatening. Sometimes the Bible says in the abundance of the heart the mouth speaks.
Mhm.
Wacha niseme hivyo.
Naam.
Kwa uteletele wa moyo, kwa uteletele wa moyo mdomo unena. Nafikiri in the abundance of the heart the mouth speaks. Hivyo ndio Biblia inasema. Mtu ananena tu yale maneno ambayo yamejaa ndani yake. Usione kwamba mtu anakutusi mjinga, ule ujinga ambaye ananena ndio umejaa ndani yake. So mtu akianza kukuambia kwamba nitakuua, kuua kumejaa ndani yake, ndani ya moyo wake kumejaa kuua. Na haujui yale ambayo yamejaa ndani yake yatatoka lini.
Yeah, lazima hata kama imejificha kuna siku moja italipuka.
Kuna siku itatoka.
Mm.
Sasa ule dada anatuambia anatishiwa maisha, analipa rent, kwa sababu hiyo inaonyesha ni dada anajiweza.
Mm.
Kwa nini asijaribu maisha away from this man to see what can happen before, kama ni ndoa itakuwa kwamba inatakana wakuwe pamoja, watarudiana tu. Separation is not bad. You can separate for some time and recollect yourself and see whether the man can reform akiwa peke yake.
Naam, unajua kwanza ukizungumza hivyo, kuna wengine wanakaa kama kuna wadada wengine wanakaa kwa ndoa kwa sababu hawezi wakalipa rent peke yao. Yeah, they can't pay rent, hawezi wakajiweza kulipa rent. Na kama wako na watoto pia hawawezi wakanini, hawawezi wakalipa ile school fees. Lakini sasa huyu ametuambia anafanya nini? Anaweza akalipa rent, yeye ndiye analipa rent mwenyewe, yeye ndiye nini. Kwa hivyo anajiweza.
Hiyo ni mtu ambaye anajiweza. Alafu pia mimi principle yangu kwa maisha huwa naambia wamama, usikuwe mzigo kwa mwanaume. Usiseme kwamba nasema hilo kwa sababu mimi ni wakili. Kuna wakati nilikuwa bado sijakuwa wakili.
Mhm.
Na nataka kuambia kwamba jaribu uwezavyo usikuwe mzigo kwa mtu. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mama anaweza fanya na akapata pesa kidogo tu ambayo inafanya usiombe kiberiti, chumvi. Unaona?
Naam.
So ile maisha ya kuishi na mtu kwa sababu unataka tu akuprovidie sio maisha mazuri. Hiyo ni kukua mzigo, na hakuna mtu anataka kubeba mzigo.
Mhm.
Hakuna mtu anataka kukua mzigo. Napenda sana kuna mhubiri mmoja ambaye anasema kwamba mume wako sio Elishadai, the all sufficient God.
Mhm.
Jaribu uwezavyo kwamba ukuwe mtu ambaye kama mume wako hayuko unaweza nunua sukuma ukapika chakula ikapatikana, apate umepika mboga.
Naam. Akileta unga apate umepika mboga. Eh.
Usikuwe mama ambaye unakaa mlemavu.
Mm.
Jaribu uza hata kama ni makaa, uza ile kitu kidogo.
Mm.
Kama uko na shamba na wewe ni mtu wa nyumbani, lima pale mboga kidogo, peleka sokoni, nunua kitu kwa sababu ya watoto. Sio kwamba mtoto akifukuzwa kitabu ya shilingi 50, unapiga simu, mtoto amefukuzwa shilingi 50.
Napiga simu baba.
Wewe ni mzigo kwa baba.
Eh.
Usikuwe mzigo kwa baba. Jaribu kama mama, fanya kitu ambayo usikuwe mzigo.
Mhm.
Usikuwe mzigo. Huwa naambia hivyo wamama, usikuwe mzigo.
So another definition ya marriage. Labda tunaweza sema kwamba marriage ni kusaidiana, like to balance kwa ile ratili, sio ile unasema kwamba mme ni kichwa, mme ndio the provider, ya mama ni ya mama, ya baba ni ya kila mtu.
Yes. No, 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 no. Hakuna that principle. In fact, that principle is breaking marriages.
Yeah.
That principle that my money is my money and my husband's money is for the home. Inavunja ndoa.
Mm.
Inavunja ndoa. Kwa sababu the reason why I wake up every morning to go to court is my children should live well.
Mm.
Sasa kama nitakusema kwamba pesa zangu ni zangu, kweli nitaweza zimalizia kwangu peke yangu kweli?
Angu. No, no.
Sidhani kama inawezekana.
Yeah.
So ni ile ya hiyo principle inafanya wamama wanakuwa siri sana na ndoa zinaharibika kwa sababu ya hiyo siri isiyokuwa na kifani.
Mm.
Wanakuwa wafiche sana, wanakuwa wafiche sana na mambo na fedha, na hiyo ufiche inaleta shida katika ndoa. Ni vizuri jaribu, ni vizuri kujiwekea kwamba huwa naambia watu ni vizuri kuwa na joint accounts kama watu wanafanya kazi, na pia mtu akuwe na sehemu yake, their personal space with their funds.
Na,
Unajua sasa ni vizuri watu wawili wakiwa na umoja wanafanya vitu umoja. Pia kuna ile separate your own personal space with your own funds. Kuna vitu ambavyo naweza taka ambavyo mume wangu ataona ni vya maana, lakini vya maana kwangu, na kuna vitu ambavyo yeye anaweza taka ambavyo kwangu sio vya maana, lakini kwake ni vya maana. Ndiposa nasema kama mnafanya kazi nyinyi wawili, kuwa na personal space with your own funds. Isikuwe kwamba yani sasa mwingine ana manage fedha zako. Hapo hapana. Ni vizuri mnaweza manage fedha pamoja, lakini kuna ile your own personal space, kwa sababu kuna ile naweza taka kumpa mtu fedha ama mme wangu anaweza taka kumpa mtu fedha, na labda yeye akiona kama mimi anaona kwa nini anampatia, ama mimi yeye anaweza kuwa anataka kumbariki mtu na mimi nione kwa nini mume wangu anataka kumbariki ule mtu. Lakini kama ana ile personal space with his own funds, hata kama tuna ile tuna manage pamoja, ataweza kutoa pale apeane. Naweza hata kutojua amepeana, lakini yeye na Mungu wake wamefanya hilo. Na hata pia mimi naweza toa kidogo nikasaidia wamama wenzangu, mtu fulani, na yeye hajakuwa ndani, na hilo ni langu tu na Mungu wangu. So kuna ile mafiche ambayo wamama wako nayo kupita kiasi, ambayo mimi hiyo principle, unaweza kutokubaliana na principle yangu, labda hiyo ni yako, lakini mimi principle ya kukua fiche kupita kiasi huwa sio, si, I don't buy into it.
Okay, so Biwakili, before tuende break, I have a single question. Na hiyo swali unaweza ukalijibu ama ukose kulijibu. Okay, does your husband know the exact amount of your salary?
Yes, why not? Why not? I said, yes, I'm very safe.
So na una feel safe?
Why? He doesn't manage my funds, I don't manage his funds. But we handle needs together as a family. Tunafanya vitu pamoja kama jamii. Lakini sio yeye ana manage mfuko wangu. Hata akajua leo, wacha niseme leo ajue wakili amebeba kwa bagi yake shilingi 100,000.
Okay, ajue lakini ehe.
Haimaanishi kwamba atakaa chini aanze kupanga kwamba sasa wakili, hiyo ni yangu.
Vile nafaa utumie.
Na kuna ile mahitaji ya nyumba ambayo lazima tutaweka vichwa pamoja, tuseme hii tutafanya pamoja, hii tutafanya pamoja. Lakini kuna ile ambayo my own personal space with my own funds, his own personal space with his own funds. I cannot say kwamba nikajua kwamba mume wangu ana shilingi, for example, milioni 1, niseme sasa kwa sababu mume wangu ana shilingi milioni 1, nataka aende anunulie kiatu ya shilingi 15,000. Unaona, hiyo ni kuingilia maisha yake.
Unajua kuna waume fulani huku nje ama waume wengi huku nje. Okay, unajua kuna waume wengi huku nje like wako na hiyo tabia, ako katabia kako tu like wanataka kujua mke wangu leo amepata chama, amepata ako na shilingi 20,000. So unapata wanawabajetia hiyo, wana budget hiyo 20,000 yote wanasema kwamba
Nafikiri sasa hao wanahitaji tufanye mkutano wa wazee.
mkutano wa wazee.
Tufanye mkutano ya wazee. Kwa sababu vile tu ambavyo nimesema, kuna vitu ambavyo, wacha niseme tu mfano, hii chain yangu ya shingo inaweza kuwa nilinunulia fedha ambazo ungemwambia mume wangu angeona, "Ai, hizo ni nyingi."
Naam. Ni nyingi, naam.
Lakini naye ana kitu ambacho, for example, kiatu, wanaume wananunua viatu za shilingi 20,000. Anaingia Bata, anatoka na kiatu ya shilingi 20,000. Mimi nasema kiatu yangu haiwezi fika shilingi 20,000. So kuna vile vitu ambavyo nitasema kwamba sio vizuri mwanaume upangie fedha za mume wako, ama sio za mwanaume apangie fedha za mke wake, ama mwanamke apangie fedha za mume wake. Ni vitu ambavyo sio vizuri. Kila ambacho kinahitajika ni kwamba unaweza jua mume wako ako na pesa, unaweza jua mke wako ako na pesa, lakini usiingilie expenditure zake. Lakini kama ni mtu ambaye ana uwazi na ni watu ambao mnafanya kwa upamoja, if their need arises and someone needs to come in, ataingilia kati, atasuluhisha hiyo hitaji la pesa.
Alafu
So nataka tu niambie jamii kwamba hii usiri sana kuhusu pesa inaleta shida katika jamii.
Alafu pia akina dada, nimeingilia akina baba, alafu pia akina dada wako na mchezo, unapata kwamba baada ya mume wake kupata mshahara, mume wake ameenda kufanya shughuli zake nini, akina dada unapata anakuja tena anamgombanisha, namwambia hii pesa hujatumia vizuri, kwa sababu wanaume wako na ile tabia ya kwenda kukaa kwa vikundi baadaye, unasema leo twende tukunywe chai pamoja. Hiyo ni tabia wanaume wako nao, so kama hujui labda ni maibasiri. Wakipata mshahara hawawezi fika kwanza kwa nyumba, lazima waende labda wakae na marafiki zao, na hiyo ni culture iko like ni culture huwa inaendelea, twende tukunywe chai pamoja, tufanye vitu pamoja, so ni vitu huwa inafanyika. So akina dada wako na hiyo tabia, anaanza, oh, hii ulitumia aje, hii ulitumia aje. Sawa sawa. So Bi Wakili ameweza kutuambia baadhi ya hizo vijisababu ambazo unaona kwamba mume wako ama partner wako ni kama hiyo ndoa haiko. Ametuambia kwamba mambo na communication, ukiona mtu sijui ameenda for long time hajapiga ama haja reach out, hiyo ni one of the just signs. Sijasema kwamba ni nini, ni dalili tu, hizo ni dalili, sio nini, ni signs and symptoms when
Signs.
signs. So symptoms ni oh.
Nafikiri ni zote tu symptoms ama signs.
Okay, so signs and symptoms. So hiyo ni signs, sio ati ni ukweli. Then unapata labda kucheat, vitu kama hizo, labda kunyima tendo la ndoa. So tumepata ni vitu kama hizo. Kumbuka hii unatazama ni Pendo TV, furaha kwa jamii. Tuko hapa hivi kipindi ikiwa ni sheria na jamii, nikiwa nahodha wako Dennis Liosi Karoli, nikiwa na my co presenter ambaye ni Bi Wakili, ambaye tunahakikisha kwamba tunakupatia maswala yote, tunajibu maswali yote ambayo yanakusumbua pale kijijini. Hii ni Pendo TV. Tunaenda short break. Tutakapokuwa tunarejea, tutakuwa tunarudi na maswali za kwako. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena. Kumbuka hii unatazama ni Pendo TV, kipindi ikiwa ni sheria na jamii. My name is Dennis Liosi Karoli, nikiwa na Bi Wakili Consolata ambaye tunajaribu leo kujibu maswala ambayo yanaambatana na kijamii kwa wingi. Leo tumetoka kidogo kwa sheria na tumeingia kujibu maswala ambazo problems ambazo mna face kule kwa community. Especially leo tumezunguka sana on marriages. Tumepata kwamba many marriages ziko na shida na hizi problems lazima tuzisolve kwa sababu bado kuna vizazi vijazo ambapo pia zinahitaji kuingia kwa marriages. Kuna vijana huku nje, kijana ambaye labda ako late 20s, labda anafikiria kuingia kwa marriage, pia ni poa aweze kujipanga mapema so that wakati anaingia ajue naingia kwa kitu gani na najipanga aje kuweza kusustain that marriage, because marriage tunasema ni for life, this is a lifetime nini ambayo unachukua, sio kitu utasema kwamba unaingia ujaribu na utoke. No, hii ni kitu ambayo unasema kwamba nitakufa nikiwa na huyu ama nitakufa nikiwa. So nataka nikuulize swali moja before tuende, na this is to marriage, na especially vile nimekuja na kijana. Kuna huyu kijana ambaye anafikiria kuingia kwa marriage, maybe ni mvulana wa kiume ama wa kike. One piece of advice ama two piece of advice before aingie. Anataka kukanyaga kwa maji. One piece of marriage of nini advice.
Kile nitasema ndio hii, ule kijana ambaye unataka kuingia katika ndoa, ndoa ni kitu kizuri sana. Ndoa ni kitu kizuri sana kama utaingia kwa ile ndoa na mawazo kwamba nitaifanyia ndoa yangu kazi, kwamba mume wangu ataifanyia 50% na mimi nitaifanyia 50%, kila mmoja ataifanyia kazi. Unajua, for a marriage to survive, you must work hard to ensure kwamba ndoa yako inasimama. Ndoa sio kuingia tu na useme sasa nimeingia kwa ndoa imeisha, hapana. Ndoa ni kufanyiwa kazi. Na ukifanyia ndoa yako kazi, utafurahia ndoa sana. Na kitu cha pili kwamba mtu ambaye unaenda kuingia katika ndoa, ndoa ni ndoa yenu watu wawili, ndoa sio ya jamii, ndoa sio ya baba, ndoa sio ya mama, ndoa sio ya ndugu zako ama dada zako. Ndoa ni yako wewe na mme wako. Vile ambavyo mmepatana mkiwa wawili, wewe ni kijana na unaingia katika ndoa, ingia kwa ndoa na mawazo kwamba nimeingia kwa ndoa na ni mimi nimeingia kwa ndoa, sio rafiki zangu, sio mama yangu, sio ndugu yangu, sio dada yangu, na hii ndoa ni yangu na mme wangu.
Alafu na niulize, ni lazima tuoe ama tuolewe?
Nafikiri kuoa na kuolewa ni hali ambayo we mwenyewe unaamua. Unajua Biblia pia inaruhusu kama unataka kubaki kama Paulo, unaweza baki tu.
Kwa sababu inafika, okay, according to sisi African tradition, tukifika miaka fulani mzazi anakuambia Wewe toka, anaanza kukupatia signs fulani nakwambia wewe, unaona mzazi vile anakuangalia ni kama anataka utoke.
Si lazima. Nafikiri sasa hapo ndio kuna makosa zaidi. Ni vile tu ni ubaya umesema unamaliza, lakini kuna makosa sana kwa hilo, na huwa naona kwamba wazazi tunafanya makosa na ni makosa sana.
Naam.
Kwa sababu nitasema ni makosa sana, hakuna miaka ya kuolewa na hakuna miaka ya kuoa. Mtu yoyote anaweza oleka kwa miaka yoyote. Ni vile tu kwamba wanadada wana limit ya kuzaa, ndiposa hiyo inafanya ni lazima pia akuwe na ile conscience ya kumwambia nikifika miaka hii sitaweza pata mtoto. Lakini wazazi tusifanye makosa ya kuwasukuma watoto wetu katika ndoa ni kwa sababu ya miaka. Kwa sababu unaweza kuwa unamuingiza mwanaume ambaye hajafika kuoa, ni mtoto lakini ni mwanaume katika ndoa. Unaweza kuwa unamuingiza msichana ambaye ni mtoto lakini ni msichana katika ndoa.
Kwa hivyo wazazi waache.
Ndoa, watu wanaandaliwa kuingia katika ndoa. Ndoa sio kitu ya kurukia tu kwamba unaamka asubuhi. Ndiposa tuko na so many marriages breaking. Kwa sababu people are just getting married for the sake of it. Ndoa ni kitu ya mtu kujiandaa psychologically, physically, emotionally. Yani ni kujiandaa all round. Sio kitu ya financially. Mbona ninasahau hilo? Wandugu, financially, wadada, financially. Usiingie kwa ndoa kwa sababu unataka kusaidiwa kifinancial. Financial unataka kusaidiwa, hapana. Ndoa ni kitu ya kujiandaa na ujue kwamba niko tayari kuoa ama niko tayari kuolewa. Usiolewe kwa sababu ya pressure ama usioe kwa sababu ya pressure. Nafikiri hiyo ni semina kamilifu ambayo inaweza fanyika kwa siku 3 kwamba ndoa tunaingiaje. Nafikiri.
I think lazima tuiweke kando, tutaizungumzia muda mwingine because pia nilikuwa na some of the question nilifaa nikuulize, lakini naona nikienda hapo tutaingia deep na nimsahau kuuliza swali ya huyu mmoja hapa hivi ambaye nafikiri anahangaika sana.
Ndio.
Anasema naitwa Fanis kutoka Bungoma. Anasema niko na watoto watatu, mume wangu ameoa mke mwingine na nahangaika na watoto peke yangu. Anasema nifanyeje? This is Fanis from Bungoma. Sema mume watoto watatu.
Fanis anasema ako na watoto watatu, mume wake amemwacha. Fanis, watoto hao unatakana kulea na mume wako, sio wewe peke yako. Hilo nimelirudia sana, nimerudia sana kwamba mama, enda kotini, tafuta ule mwanaume pale ambapo alipo akuje alee watoto. Wamama tuache kusema kwamba ninalea watoto peke yangu. Sheria imetuprotect kabisa. Sheria imekuprotect wewe mama, ikasema kwamba watoto wanakuwa wanalelewa na wazazi wawili, mama na baba. Kama baba amekuachia watoto na ameenda, enda kwa children department uwatafute, uambie ninaishi. Na most cases kama hawezi kukusaidia, enda tafuta wakili, muelezee maneno yako yote, atafute vile ambavyo ataenda kotini apate oda ule baba kuja kusaidia kulea watoto. Watoto hawalelewi na mama peke yake. Ule mwanaume anaweza pia, ako na responsibility pia ya kulea watoto. So Fanis, nakusihi kwamba tafuta msaada kwa wakili, tafuta msaada kwa children department na utaweza kusaidika kwamba wale watoto waweze kuishi maisha ambayo ni mazuri, kwa sababu baba yao pia anataka na kuwalea pia hao.
Naam, huyu amekuwa Fanis. Nafikiri Fanis umeweza kujibiwa. Nimekuja sijakumbusha namba za SMS kwa sababu kuna mwingine ananiangalia nasema like huyu mtu maybe hauoni vizuri pale chini ya screen. Nikukumbushe kwa mara tena, kumbuka namba zetu za SMS ni 0732 50 44 41. 0732 50 44 41. Pia angalia pale chini ya screen ya kwako kama nimeenda mbio sana. Kumbuka kipindi ni Sheria na Jamii, kipindi ambayo inacheza hapa Pendo TV kila siku ya Alhamisi. Alhamisi ni Thursday?
Yes.
Ya kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 usiku, saa 2:30 usiku mpaka saa 3:30, na tutakuwa tunahakikisha kwamba tunajibu maswali yote ambayo yanakuhusu. Hizo SMS zako kumbuka uzitume, uzitume, uzitume. Hata kama leo hatujajibu yako, kumbuka in the next episode tutakuwa tunajibu hiyo maswali yako, kwa sababu tuko hapo hivi kuhakikisha kwamba tunakuweka sawa. Usikae pale na problem unahangaika peke yako pale hivi, unaanza kufanya those reaction unanuna nini nini, kwa sababu haukupata mtu ambaye atakuelekeza. Sisi tuko hapa hivi, usihangaike. Pia kama kuna mtu unafikiria pale pia ako maybe watu wengine wanaenda mpaka wanafika kwa depression just Because ya ndoa ya kwao na hawajui wapi wataenda kupata solution. Mbona usiende kumwambia ya make a date na sisi kila siku Thursday, tutaweza kumsaidia. Pia kama unaweza ukamsaidia, muangalia na face problem gani ya tutumie SMS pia kwa niaba yake, pia utakuwa unamsaidia wewe. Tunaweza kuelimisha kama labda ana ile access ya TV, tunaweza tukakuelimisha na wewe unaenda pale hivi unakuwa msaada ya kwake. Biwakili, naona my director ananiambia kwamba muda wetu umekwisha. Kwa hivyo ningependa kupatia kama dakika 2 ama 1 ya uweze ku wrap up, alafu tutakuwa tunasepa then tu.
Nashukuru, tumeongea mambo na ndoa na naamini kwamba kwa sababu ya maswali yenu ambayo ni mengi, nitaweza kuendelea mambo na ndoa next program, kwa sababu nimeona maswali ni mengi sana kuhusu ndoa, na kwa sababu kipindi ni sheria na ndoa, sio vizuri tu ni kuelimishe kisheria na ile mambo mengine ya ndoa ambayo yanakusumbua, ambayo unaweza saidika, tuko nayo na tusikuambie. So tutaendelea kuhusu ndoa kipindi ambacho kichajo, na naamini kwamba utasaidika. Na pia ninawasihi kwamba kuna hao wale ambao wanapiga simu yangu wakati kipindi kinaendelea, nawasihi kwamba ni vizuri usipige wakati ambapo tunaendelea tukiwa studio. Unaweza piga simu yangu on Friday saa 8, nitaweza kuongea na wewe. Na wale ambao mnatuma text, nyinyi mnaweza tuma tu, kwa sababu hata tukiwa katika studio tunazisoma na tunawajibu. Lakini na pia naomba msamaha kwa wale ambapo hatujajibu maswali yenu, mmekuwa wengi na maswali yamekuwa mengi, lakini tutajaribu jinsi ambavyo tunaweza ili tuweze kuwajibu, ndiposa usiseme kwamba Pendo haikukusaidia. Nia yetu ni kusaidia jamii na kusaidia pia kisheria. So ule ambaye umetuma your question lakini haijajibiwa, kuwa tu mtulivu, tutahakikisha kwamba tumejibu maswali yenu yote. Na wale ambao wako na maswali bado mtatuma na tutawajibu.
Kwa hivyo Biwakili, kuna mbaba fulani ameniangalia pale anasema kwamba anataka hiyo namba ya SMS isomwe na sauti yako ama isemwe kwa sauti yako.
Asante. Namba ya SMS ni 0732 44 41 0732 50 441. Pole kidogo, nimesoma vibaya. 0732 50 4441. 0732 50 4441.
Okay.
Nafikiri nimeisoma vizuri.
Na nafikiri pia amefurahi kwa sababu alikuwa anasema pia anataka hiyo namba isomwe labda kwa sauti ya kike. Na mpendwa mtazamaji, kumbuka kipindi ni Sheria na Jamii, na ukiona ile promo yetu inapiga pale, unaona nyundo, hiyo nyundo ya inakuwa inamaanisha nini?
Hiyo nyundo inamaanisha kwamba sheria itakupiga.
Sheria itakupiga.
Sheria itakupiga kama nyundo.
Na so ukiona hiyo nyundo usikuwe limited, useme kwamba ni maswala na sheria peke yake.
Ndio.
Kumbuka pia kuna jamii na tutakuwa tuna solve hizo problem kuhusiana na jamii. Mimi nimefurahi sana kuwa nawe, nafurahi pia kwa muda wako ambao umetenga kuweza kututazama. Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Na nakwambia tena, make a date Thursday tutakuwa hapa hivi na Bi Wakili, na tutakuwa pia tunahakikisha tunajibu hizo maswali ya kwako. Nisamee kama sijasoma SMS ya kwako, msomee Bi Wakili kama labda haja expound sana mahali labda ulitaka kujua zaidi. Next week pia ni siku nyingine. Bye bye. Jina langu ni Dennis Liosi Karoli. Bye.
Asante.